Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ajira katika karne ya 21. Nami nakubaliana kabisa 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 na hili. Nakubaliana kabisa. Kauli mbiu hii imekuja kwa wakati sahihi na inaendana na malengo yetu. Itakumbukwa kwamba haki huambatana na wajibu, kwa maana ya mwenye kutoa na mwenye kupokea. Hata vitabu vyetu vitakatifu vinasisitiza umuhimu wa haki katika ujenzi wa taifa. Kwa mfano, katika Biblia Mithali 14:34 inasema haki huinua taifa. Lakini kwa upande wa Qur'ani, Qur'ani inatuhimiza kwamba kwenye haki batili haisimami na haki au batili haifuti haki. Kwa hiyo kwenye haki, hata ukiwa unafanya visivyo haki, basi vile visivyo haki havisimami. Iko siku vitakuja juu tu. Na ndio maana tulisema hapa awamu ya 5 tulisimama kufuta vyeti feki kwa sababu haikuwa haki. Imekwenda kwa muda mrefu, lakini imefika wakati ile batili haikusimama, tumefuta vyeti feki. Lakini pia kwenye haki, hata ukiingiza batili haisimami, wala batili ifanye kwa kiasi kikubwa haifuti haki. Na ndio maana unaweza ukamnyima mtu haki yake leo, lakini njiani katika maisha yake ile haki anakwenda kuikuta na anaipata. Kwa hiyo batili haifuti haki. Tusimame kwenye msingi ya haki. Ni wazi kuwa bila ya kuwa na upimaji unaozingatia haki, hatuwezi kuzalisha ajira zenye tija kwa karne tulionayo. Vile vile, ili kuweza kuendana na malengo tuliojiwekea, upimaji unaozingatia haki utasaidia kupata nguvu kazi sahihi itakayoshiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa. Nataka nizungumzie kidogo hapa. Leo hii tuna wahitimu mamilioni kutoka vyuoni. Na nadhani kuna wale vice chancellors wa vyuo, sijui wapo hapa, wamealikwa au vipi, lakini wizara mpo. Tuna wahitimu kwa mamilioni, kwa maelfu wanatoka vyuoni. Tunapowachukua ndani ya ajira, wahitimu wale mpe kazi ndogo akufanyie, hawezi. Unajiuliza, huyu kaja na cheti chake, katoka chuo, kafundishwa chuo, lakini hili haliwezi kufanya. Sasa tunazalisha nguvu kazi ambayo haiko productive, haina tija kwa taifa. Kwa lazima tujitizame kwenye utungaji wa mitihani na usahihishaji wa mitihani. Kubwa zaidi, udhibiti wa mitihani. Tumetoka huko vyuoni, wote tumepita vyuoni, tunajua yanayoendelea huko. Sasa tukitoa mianya ya watoto wetu kufanya mitihani kwa kuijua kabla au kupenyeza mitihani, tunatoa product ambayo haiko sawa huku, haikupikwa vizuri, haikuiva kwenye kichwa. Pamoja na kwamba kutoka darasani si kuweza kufanya kazi mbalimbali wanazoajiriwa, wanahitaji orientation, wanahitaji mafunzo, lakini lazima mtu awe smart kufuata mafunzo anayofundishwa. Kwa hiyo niombe sana uchujaji na udhibiti wa mitihani ili tutoe nguvu kazi ambayo inakuja kutumika vyema katika maeneo mbalimbali. Ndugu wananchi,
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.